Unapotaja jina Fiston Kalala Mayele unataja great name ambayo wanayanga, wafuatiliaji na vipenzi wanajua ni nini kilichofanywa na huyu mwamba. Sasa mimi nikukaribishe na ufunguzi kabla ya kujadili na kuongelea hiki ambacho kimekuwa kina maneno mengi na mijadala imeibuka ya kutosha huko mitandaoni. Hakikisha kwanza umegusa maandishi mekundu hapo chini ili ujiunge nasi yaliyoandikwa subscribe, lakini usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa mdau wetu na hautaachwa na kupitwa na habari za michezo na burudani. Na kila mmoja amekuwa akifahamu namna ambavyo maisha ya soka yamekuwa yakiendelea, namna ambavyo ushabiki na michezo ilivyokuwa ina hamasa na uwanda mpana wa kuzungumza na jinsi ambavyo watu wanachukulia, basi huwa kuna namna wanakosea na wengine kuna namna huwa wanapatia na kuwekana sawa. Rais kutokea klabu ya Yanga Engineer Hersi masiku yaliyopita ama mwaka uliopita tuliweza kuona alikuwa kwenye picha moja na mchezaji Fiston Kalala Mayele wakiwa wanafurahi na kuzungumza kwa upana kabisa. Picha ile iliweza kuonyesha bashasha na namna ambavyo Mayele amekuwa akipendezwa na akifurahia na bado ni mtu ambaye yuko strong na ana mahusiano mazuri na klabu ya Yanga. Pindi tu pale na kurudisha nyuma kidogo, picha ile ilipoweza kusambaa ama kupostiwa huko Instagram, mashabiki walikuja na furaha na kuibuka na maneno mbalimbali. Unajua vile ambavyo jambo linavyoonekana ndivyo ambavyo watu huwa wanalitengenezea picha tofauti tofauti. Sasa kwa upande huu watu wametengeneza picha ya kwamba huenda Mayele ana mipango ya kurejea klabuni Yanga, lakini wengine wapo walioitengeneza kwamba labda injinia amemfuata Mayele kwa heshima kwenda kuzungumza naye. Yaani kila mmoja alizungumza la kwake. Baada ya hapo tuliona kimya kimepita kidogo, lakini hivi sasa pia mambo haya yameanza kuibuka tena na kujadiliwa tena.